Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles, na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni, na principally siwezi kushinda kwa kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila ya kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources, lakini kwa sasa kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandao, wanasema Lissu hana pesa, Lissu hana pesa, kwa hiyo sio tajiri, kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually, kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanya maamuzi ya kumchagua Lissu ni Lissu kutokuwa na pesa, ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali kwamba kama mtu ana pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki, hiyo ni hatari. Magufuli alikuwa na hela kama Rostam ama kama Bakhresa, hata kuwa bilionea. Sema huyu hana pesa, lakini msingi ni kwamba hata huyu anayetajwa ana pesa, ana pesa za kuendesha chama, ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe. Lakini utaratibu huo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini utaratibu huo? Marekani, Donald Trump ni bilionea. Bilionea. Alipokuwa anataka kugombania urais alianzisha crowd fundraising. Si mliona wote ni watu wakawa wanachanga. Chama cha siasa ukiwa na wanachama milioni 1 kwenye database yako, wakakupa shilingi 1,000 moja kila mwezi, wanakuwa wanakupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Yaani ukiona tuna wanachama nafasi zaidi ya milioni 5 alafu tunashindwa kucollect bilioni 30 kwa mwaka, tatizo sio wanachama, tatizo hatujajenga culture ya kufanya fundraising kutoka kwa wanachama wetu. Unahitaji shilingi 1,000 moja kwa wanachama milioni 5 upate bilioni 5 kila mwezi na bilioni 60 kila mwaka. Ukipata bilioni 60 ama bilioni 30 kila mwaka kutoka kwa crowds, na inawezekana. Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela, watu walichanga milioni 400 ndani ya wiki moja, wiki mbili, watu wakalipa faini. Maana yake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance ambayo kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano, na inapokuja mambo ya finance hautumii tu makada, una anti brain. Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa, mkiweza kuleta mkakati wa Chadema ku raise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, Mtachukua 20% ya hiyo keshi. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi. Kwa sababu Chadema wana watu wa kuraise fund. Na ukiweza kuendesha chama kupitia michango ya wanachama, huwezi kucompromise credibility yako. Huwezi kucompromise integrity yako. Lakini hizi pesa ambazo zinakuja, unasikia fulani amesaidia, ametoa, lakini wanachama wengine wote, your purpose ya bunge ni nini? Mimi nimepata purpose ya bunge ni nini? Mimi nimepata shida nikiwa bungeni kuliko nikiwa nje ya bunge. Nimeumizwa nikiwa mbunge kuliko nikiwa nje ya bunge. Sasa unaposema kwamba huyu mtu hana pesa na hatumuungi mkono, hawezi kusaidia chama, maana yake unasema hivi, masikini yoyote nchi ama mtu yoyote nchi anayetoka katika mazingira ya kawaida hafai kuwa kiongozi. Haiwezekani. Actually ni mentality mbovu kabisa kujenga katika society yetu. Everything is possible. Huyu mtu mwenye wanachama wote hao, mwenyekiti mwanachama, database ya watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwenye system, akiconvince database ile ikatoa shilingi 1,000 moja kila mwezi, watu milioni 3 ni bilioni 3 kila mwezi, ni bilioni 36 kila mwaka. Utapeleka pesa mpaka kitongojini. Hakuna jimbo litakosa gari ya kazi, hakuna kata itakosa pikipiki ya kazi, hakuna. Kwa hatuwezi kutarajia kwamba hauwezi, hiyo sio pointi kwamba huyu asipewe kwa sababu hana fedha. Lakini nimesikia watu wanasema huyu ni mropokaji. Lissu anaropoka nini? Anaropoka kuhusu DP, anaropoka kuhusu DP World. Lissu anaropoka kuhusu masuala ya uchaguzi yalivyoendeshwa kiuni wa kina Mchengerwa. Anaropoka kuhusu rushwa. Ndio watu wanakuja wanasema tatizo la Lissu na Heche ni wakweli mno. Yaani kuwa mkweli mno is a problem katika nchi. Hekima ya kiongozi wa upinzani sio kukaa kimya wakati mambo yanaharibika. Hekima ya kiongozi wa upinzani ni kupiga kelele kila wakati wakati mambo yanaharibika. Kazi ya upinzani ni kupiga kelele, hakuna kazi nyingine. Hakuna kazi nyingine. Kazi ya upinzani ni ku make noise. Ukiona jambo una make noise. Sasa huyu Lissu kwa nini haya mambo asiongelee kwenye vikao vya chama? Nimesikia mambo mengine. Kuna mambo yasiongelee yapi? Sasa kama Chadema kimeanza kwenda kwenye level hiyo ya fikra, CCM wana makosa gani kama wakimalizia mambo yao ya rushwa kwenye kokasi zao? Ya CCM wana makosa gani?